Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, gusa button iliyoandikwa subscribe. Leo tutakwenda kustyle nywele ya uzi. Kama haujui jinsi gani ya kustyle, basi kisha shuka utumbo wako jamani, jitahidi uwe na style za tofauti tofauti ili hata mteja wako iwe rahisi kumtofautisha na mteja mwingine. Sio wateja wote unasuka au una style design moja. Kwa style zipo design tofauti tofauti kama hivi ambavyo unaona. Tumeanza kwa kusuka mstari wa kawaida tu, alafu mwishoni tutamalizia na nywele ambayo ni ya uzi, ila tutakwenda kuonyesha jinsi gani na kuweka vistari vingine ili kuifanya style yako ikae vizuri zaidi. Nywele hii imekuwa ikipendwa na watu wengi sana sana na still bado inavutia. Na hapa unatumia tu uzi. Kama unataka nywele nyingi basi utatumia uzi nyingi. Kama unahitaji nywele kidogo basi utatumia uzi kidogo. Kwa hiyo unaweza ukatumia hata uzi bunda 9, bunda 10, inategemea sana design ya nywele ambayo unasuka. Ukitaka kidogo sana unaweza kutumia hata bunda 3, bunda 4, it depend. Yeah, kwa hiyo tunachofanya tena tutaenda kukata hapa panyooke vizuri. Utakapokata jitahidi panyooke ili hata ukija kusuka nywele yako isikae vibaya. Kwa hiyo tutasuka kama mstari ambao kamenyooka upande wa katikati hapo. Unaweza ukaweka miwili, inategemea sana style ambayo wewe unaenda kuitengeneza. Ili nywele zisikusumbue, zibane kabisa kama hivi. Baada ya hapo kata na kuweka mstari wako vizuri. Yeah. Kata kama hivi kisha weka mstari wako. Hakikisha mstari ambao unasuka uwe umenyooka kabisa. Kwa hiyo tunasuka mstari hapa. Hizi unazoziona hapa ni namba zetu za simu. Ya, kama utakuwa na lolote utawasiliana nasi kupitia namba hizo. Mstari tunaosuka hapa ni mstari wa mbinjuo tu kawaida. Kama ambavyo tumekuwa tukielekeza kusuka mibinjuo ya aina tofauti tofauti. Kwa hapa tutasuka tu mbinjuo kawaida. Yes. Kwa tutasuka kama hivi. Tutasuka mbinjuo wetu vizuri. Baada ya kusuka sasa mibinjuo upande wa kwanza juu, upande wa katikati na huku mwishoni tutakwenda kuweka zigzaga upande wa katikati. Je, zigzaga yetu tunaiwekaje? Endelea kuangalia video hii upate kujifunza mambo mengi mazuri zaidi. Pia anayesuka hapa ni mwanafunzi wetu, alikuja hajui kabisa na sasa maendeleo yake ni mazuri. Kwa hiyo kwa wewe ambao unatamani kujifunza, tunawakaribisha sana katika beauty salon yetu. Ada yetu ni nafuu sana. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Kwa hiyo karibuni sana sana sana. Kwa tutaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Upande wa mwishoni, ili usisumbuke, malizia tu kwa kuweka utumbo tena. Nimalizia kwa kuweka nywele ambayo itakuwa ni ya uzi. Kama unataka kusuka nywele nene, unaweza ukaweka uzi nyingi. Kama unahitaji, unaweza ukaweka uzi chache. Yes. Kama ambavyo unaona mteja wetu amependeza kabisa. Nywele hii jamani ni nzuri, haibagui mtu, haibagui umri, yani mtu yeyote anaweza ukasuka na ukapendeza. Kwa baada hapo utasuka kisha utavuta nywele yako kama hivi ambavyo unaona. Yes. Na siku hizi nywele hizi bwana, sio lazima uzichome wala nini. Kwa hiyo utachukua kibutu chako kama hivi na utasuka hivi. Hizi unaziacha kidogo za mbele ili uje ulaze baby hair. Utasuka kama ambavyo tumekuwa tukisuka jongo la uzi, ndo hapa tutakavyoanza kuisuka style yetu. Tutastyle kuelekea upande wa juu taratibu kabisa. Baada hapo utastyle mpaka pale ambapo utaona utasokota mpaka utakapoona inatoshea kufikia kibutu hichi cha pili. Kwa hiyo inategemea sasa. Utapimisha tu taratibu, kama haitoshei utaongeza, utaongeza, utaongeza. Yes, mpaka pale ambapo mstari wako utafaa, kibutu chako kikutane na kibutu cha upande wa pili. Style taratibu, kisha pimishia upande wa juu. Kama bado haijatoshea utaongeza tena, kama ambavyo mwanafunzi wetu amepatiwa maelekezo hapa. Utaongeza, yes. Haijatoshea, ongeza kidogo, kisha utakwenda sasa Kumalizia au kuviunganisha vibutu vyetu kama hivi. Unaona zigzag inatokea, zigzag ambayo itakuwa ni nzuri sana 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 kama pale ambapo nimekuonyesha awali. Kwa hiyo tutaunganisha kama zigzag kama mbili tatu. Baada hapo nywele yetu itakuwa imekamilika. Kama una swali tuachie katika sehemu ya comment, kama una chochote tuambie katika comment. Huu ndo muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Tuseme asante na endelea kuwa nasi. Kindly subscribe ili usipitwe na mafunzo yetu. Instagram ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman. Namba zetu za simu ni kama ambazo umeziona katika screen. Kwa wale ambao mnatamani kujifunza, ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Tupo Tegeta, Tanzania, na mafunzo ni ya uhakika. Bye bye.